Unasikiliza Midundo Radio on www.midundoradio.co.tz. Sauti ya Afrika Mashariki.
Yo, ujamaa anaitwa Shebi Medicine, mmoja wa watu ambao walifanya vizuri sana of course last year. Hatujui kwa nini mwaka huu hajafanya vizuri, na hatujui labda mara ya mwisho ngoma yake nyingine ilikuwa ni aje au vipi? Sasa time ya kujua zile event, unajua this time around ni weekend eh. Hasa kama ni weekend, kuanzia Jumatano lazima ujue viwanja vyako vitakuwa sehemu gani na weekend yapo utaimalizia sehemu gani, kwa sababu wale watu wa mjini wanakuambia weekend huwa inaanza Jumatano. Jumatano inabidi ujue zile venue zako kwamba mimi weekend hii natakiwa niwe sehemu fulani. So popote ambapo nakuwepo basi time ya kwako pia nataka nikujuze baadhi ya zile festival na event ambazo zitafanyika wiki hapa. Nilikwambia kabisa kuna tamasha la Miss Tanzania ambayo itafanyika JNCC, of course itakuwa Jumamosi, lakini kuna Swahili Fashion Week ambayo itafanyika Jumamosi hapa pia pale Serena Hotel. Hasa kubwa zaidi ni tamasha la kumwenzi of course nguli wa muziki Remmy Ongala. Wale wapenda lumba nini vitu kama hivyo hapo. Najua wengi sana mnavipenda. So kama mnavipenda vingi sana basi weekend hapa najua vitapatikana sehemu moja tu ambapo panaitwa round ya bati ya Kawe pale kuna garden moja kali. Hasa una mtoto mzuri, una familia yako unataka mkaenjoy weekend hapa mkatulie, sehemu ambapo unaweza kuenjoy muziki wa band, basi sehemu hii hapa inaweza kuwa salama sana kwa wewe ambao unasikiza This Time Around kutoka Midundo Radio. Hasa kubwa zaidi leo bwana, usiku huu wa leo ambapo inabidi ujue usiku wa leo kama ulikuwa una taxi ya kwenda sehemu yoyote, wacha nikupe taxi ya kwenda sehemu yoyote kwa This Time Around. Unajua usiku huu bwana kuna tukio moja pale Masaki, na hili tukio ni tukio ambalo ni la Marafiki Festival ambayo hii ni grand finale ambayo itafanyika pale for this time around. Of course Lower Leopard pale Masaki utapata tukio moja kali ambayo itafanyika kesho tarehe 3 ya mwezi wa 12 huu. Hasa watu wengi sana wataperform, unajua, na Chikaya atakuwepo, mmoja watu ambao wataperform, lakini pia Trace Champion watakuwepo pia, Dolly Parton atakuwepo. Hawa wametokea Arusha, lakini pia kama ulivyofahamu ni kwamba kuna muziki ambao utafanyika, muziki mzuri sana. Kuna dance competition kwa watoto wa shule zitakuwepo pia, inabidi nikwambie vizuri sana. So kama una time yako, fika pale Masaki, uweze kuenjoy pale Terrace Leopard, utaenjoy muziki mzuri sana, kwa sababu kwenye mchakato wa festival na event inabidi ufanyike hivyo tu, haina namna, au vipi? Nimekwambia kabisa kwamba pale roundabout ya Kawe pale tukio litafanyika Jumamosi. Nimekwambia ni ndugu yetu, mzee wetu, mpendwa wetu ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye game. Sasa ile taasisi ambayo inaisha kazi zake za mzee Remmy Ongala, kumbuka tukio linafanyika Tasuba kule. For this time around wamesogeza Dar es Salaam, ina maana tutaenjoy pale kwenye garden kali, lakini pia Miss Tanzania kama kawaida. Nimekwambia kabisa niko salama zaidi nikiwa nataka kwenda nje, basi natumia usafiri wa Emirates kwa sababu hawa jamaa wananipa usalama zaidi wa kujikinga na COVID popote ambapo napoenda. Of course wako salama nami na COVID, na nakwambia kabisa kitu chochote ambacho unataka kukifanya sasa hivi, basi panda ndege aina ya Emirates. Unataka kwenda kokote, panda ndege ya Emirates au vipi? Lakini pia unataka kutangaza biashara yako na unahisi iko good, iko vizuri, wewe ni mbunifu, cheki na jamaa zangu wanaitwa Sanaa Biz, au watakuhakikisha bila biashara yako itasonga mbali zaidi na utaenjoy pia. Niko na Simco. Simco, mambo vipi mzee wangu?
Yeah. Shwari kabisa mzee.
Watanzania wanataka kujua zaidi Simco, Simco bwana ni aje, ni aje huyu?
Yeah.
Issue ni aje mzee wangu?
Bomba kabisa.
Ubunifu mzuri sana. Unajua hapa tunapenda sana Uafricanacity.
Yeah.
Aliyekufanyia hivyo kichwani ni nani na ulifikiria vitu gani?
First time mtu ambaye aliniletea wazo alikuwa Qboy Msafi.
Ah, okay.
Yeah, Qboy ndo alikuja na wazo kwamba ukikaa kwenye style hii hapa utakuwa unique, alafu ni style pia ambayo inaweza kutumika kama utambulisho wako.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo kipindi hicho mimi nilikuwa nimeweka bleach. So akaniambia watu wengi sana wanaweka bleach.
Ah. Okay.
Yeah, kwa hiyo aliponionyesha picha, yeah, akaniambia usiweke bleach, achana na mambo ya bleach.
Usiweke bleach.
Fanya hiki, akanionyesha na picha, so nikamwambia kweli ngoja nikafanye.
Oh.
Na kama
Madam bwana, anajua madam anapenda sana ubunifu. Moja ya vitu ambavyo madam wangu Ayeta anapenda sana ubunifu. Of course, Uafricanacity fulani hivi. Ukiangalia the way ambavyo nywele zako zimekaa, kuna namna ambavyo mabinti wale wa kijijini walikuwa wanasuka sana nywele hizo kitambo, lakini nadhani unahisi Cuba alikuwa ameiba kule style.
yeah. Kwa picha pale Cuba alinionyesha, hapana, haikuwa ya kule.
Ilikuwa wapi?
Haikuwa yeah.
Eh? Ilikuwa wapi? Yeye mwenyewe alikuletea msusi au wewe ndio ulimtafuta msusi?
Aliniletea msusi, alinipeleka kabisa.
Ah, okay. Kwamba huyu bwana anaweza kufanyia.
Huyu ndo atafanya vizuri.
That's nice.
Yeah.
Nzuri sana hiyo.
Bana, shukrani.
Big time sana. So kama hujaona ile nywele ambayo tunazungumzia hapa ya ndugu yetu Simco, basi kuondoka pale kwenye YouTube channel ya Midundo Online Media, tutakuwekea pale full kama unavyomuona hivyo, of course kichwani kapendeza. Yeah. Rangi fulani hivi. Sema aina ya rangi ulichagua wewe na ilikuwa inamaanisha kitu gani?
Rangi waga nabadilisha badilisha.
Ah, okay.
Kesho unaweza ukanikuta na nyeusi, lakini waga tu mwenyewe nikiona bwana rangi hii kama inaweza kukaa vizuri naenda kupiga.
Oh.
Yeah.
Sema hauna kwamba mimi natakiwa niwe na rangi moja, kwamba kuna labda kuna mwingine anaweza katokea na style lakini yeye akaa anabadilisha badilisha. Mimi ngoja niwe na rangi moja kwamba hii mtu akimwona tu huyu anaitwa Simco.
Kwanza washatokea kama Meja namuonaga anapiga pia.
Meja naye namuona Meja naye anaanza.
Meja waga anaweka, anaviweka, lakini sasa mimi ili kuwa unique kwangu mimi ndio maana nakuwa nabadilika badilika ili wasinizoee. Sasa kama wakija kwenye page hivyo kukuta rangi na wakienda kuweka wanakuta nimeshabadilika.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo mimi ndo ambaye nabadilisha badilisha.
Oh, good sana.
Yeah.
Bwana Simco na ngoma yake inaitwa Love Me. So mapenzi hapa. Mwezi wa 12 ni mwezi ambao kuna mapenzi feki ambao watoto wa kike wanaifanya kudanganya mradi wapatie nguo nini za kutokea sikukuu.
Kabisa.
Sasa hatujui Simco kaambia vitu gani huko. So baadaye baadaye itabidi tusikilize vizuri alafu tujue Simco kaambia vitu gani. So tuko na Simco hapa mpaka saa 3, tutapiga story mingi sana, muda mrefu sana huo. Tutapiga mastori mengi sana, utaenjoy, lakini kumbuka tuko na powered kabisa na Emirates. Hawa washikaji bwana, mimi nawapenda sana kwa sababu nikitaka kusafiri sasa hivi nitasafiri kutumia ndege ya Emirates. Inabidi naye Simco baadaye atuambie. Unajua wasanii bwana wasafiri safiri kwenda nje na huwa wanakuwa na show nyingi sana za huko.
Yeah.
Labda tuambie ndege ipi ambayo anapenda kutumia kwa sasa hivi, tungemshauri atumie Emirates kwa sababu hawa jamaa wanakuwa safari yao. Lakini track ambayo iko Simco na Mr Blue hii hapa, Babylon Base. Endelea kuenjoy.
Slim the beat, yeah.
Furaha yangu ni kupata mpenzi anayejua mapenzi na mwinga kuenzi tena. Nisha go many places, I so many faces, I swear you a blessing. Kwenye moyo nishaweka sahi, nataka watu wajue you're mine. Jiko langu nishapata pata, kazi ni moja, mambo ya masata sata, oh oh. Karoti nyanya kata kata, Mola shushe baraka zake fasta fasta, oh oh. Yeah. Niwe pekee nayekuona kwenye njozi, dawa ya usingizi unanifanya mimi nidoze. Kwako sing'oki hata lije bulldozer, wataimba haleluya wamkumbuke Willy Pose. Scream why yes I love you, love you ma, kwenye akili umenikaa baby, yeah. Scream why yes I love you, love you ma, kwenye akili umenikaa baby, yeah.
Let's go.
Call me, tell me you love me forever.
Call me, tell me, forever.
Call me, tell me that you love me forever.
Tell me, baby. Talk to me, tell me. Tell me, call me. Nipeleke unapotaka, niko tayari kwenda. Go. Tell me unachotaka, unajua nakupenda. Oh no, penzi letu la baraka, Bwana Mungu amelibeba. Ungenipa madaraka, kukutunza mimi naweza. Yeah. Baby umeniteka vibaya, moyo unawaka ndani waite fire. Mapenzi ile mbaya, kabla ya sex nile wine nile kaya. Na kutunuku kinara, unang'ara, hauna papara. Hey baby una rangi kama chotara. Hey baby mimi napenda yako kala. Hey baby nakwaza kabla kulala. Hey baby una mapenzi imara, usiniache msala, bora niwe fala. Kwanza wakati wa kula na wakati wa kulala.
Call me, tell me you love me forever.
Call me, tell me, forever.
Call me, tell me that you love me forever.
Tell me baby.
People jealousy, hawapendi kutuona wewe nami.
Oh, jealous people, hawataki.
People jealousy, hawapendi kutuona wewe nami.
Ah, yeah. Why? Wananuna. Dance everybody. Simco, I see you brother. CLEMOO Designer, Busy Babylon. Tell me.
Kwa
Talk to me baby.
Sikiliza Midundo Radio.
I love
Yeah, anaitwa Simco jamaa. Ngoma yake ndio hiyo hapo, Love Me. Hii ngoma bwana imetoka wakati mwafaka sana. Hivi ni kipindi ambacho SIMCO anajiandaa kwamba hivi kuna namna mtoto wa mtu anaweza akajitokeza tu kwa kipindi hiki alafu nikamgharamikia nini alafu maisha yakaendelea, au kwa kuwa tunaingia mwezi ujao, mwezi wa kwanza mwaka kijalia, mwezi wa pili mapenzi nini, tuwatangulize.
Love Me ni nyimbo ambayo niliimba, niliandika actually wakati niko na mahusiano, niko na mpenzi.
Okay. Oh.
Yeah.
Bwana we. Kwa hiyo ikasubiria ndani.
Niko na mpenzi, so nikaandika then nikasubiria kwa sababu huu mwaka ulikuwa na vitu vingi sana. Wenyewe wanasema mwezi wa kwanza, wa pili corona, uchaguzi Disemba. Kwa hiyo yeah.
Yeah. Noma sana hiyo. Umetoa ngoma nyingi sana mzee wangu. Mimi nataka niwe swali moja.
Yeah, kweli.
Hivi mtaa wako ambao unatokea ni mtaa gani?
Mtaa ambao unatokea
Au maskani kabisa kwa wazazi?
yeah, kwa wazazi ni Bunju.
Bunju. Okay.
Yeah, karibu na Kilalavalava.
Mji mpya huko. Safi kabisa.
Yeah.
Mtaa wako?
Mtaa wangu Ilala sana, nashinda sana Ilala.
Hapo hapo. Nilikuwa napataka hapo hapo.
Yeah.
Hivi mara mwisho kudondoka pale nyumbani kwa walezi pale ilikuwa ni lini pale Basata pale?
Basata ilikuwa mwaka huu nafikiri mwanzoni.
Mwaka huu mwanzoni.
Yeah.
Miezi imepita mzee wangu.
Imepita miezi mingi sana.
Kwa nini sasa afu uko maeneo hayo hayo afu ufikifiki pale nini?
Mingi sana. Pale Ilala nataka sana kushinda lakini inakaa Tabata. Lakini sasa unakuta nikienda pale na kama nilivyosema au kama hali ilivyokuwa kipindi cha corona ikawa hata mikutano hata BASATA wakawa wanasema hata usajili msanii inabidi ajisajili online.
Kila mtu anajifungia ndani nini yote.
Na kuna ile mikutano unajua pale kuna mikutano kila Jumatatu ya wasanii.
Okay. Yeah.
Nayo ikawa kama imezimwa kidogo.
Okay.
Yeah, lakini mbali na hapo pia unakuta saa zingine ratiba zinaingiliana na nini, so wana kwa sababu tushazoea bwana tutakuwa tunazungumza kile kile tu.
Sasa kuna kitu ambacho mimi nimenoti.
Yeah.
Unajua kuna mtu anaye kuniambia wasanii wengi sana wanaogopa sana kuingia BASATA. Na sijui ni kwa sababu gani.
Yeah, kweli.
Ukiachana na issue za kwenda kujisajili, lakini pia msanii ukimwambia tu sana kwenda BASATA na huko labda ngoma yangu sijui labda nimefanya ngoma wataanza kuniambia tu ikague, labda ina vitu ambavyo sivyo ndani. Hiyo situation ishakukuta?
Hiyo iliwahi kunikuta. Nakumbuka wakati naenda kujisajili tayari mimi nilikuwa watu washaanza kuniongelea ongelea sana mtandaoni. Kwa hiyo ninaenda pale nenda kuonana na katibu Mngereza, akaniambia da, leo ndo unakumbuka kuja eh? Tulikuwa tunakutafuta wewe. Kwa hiyo da bwana, mbona kama nimekamatika, mbona nimejipeleka mwenyewe sasa kituoni.
Aha.
Wenyewe anasemaga kituoni unaingia bure lakini unatoka na hela. Alafu na mimi siku hiyo ndo nimeenda kujisajilia tu nilikuwa nayo.
Bwana we. Okay.
So nilipofika pale kwa mzee, nashukuru alikuwa ananiambia tu bwana, kuna moja mbili tatu nataka nikuelekeze, na ni vitu ambavyo inabidi uvizingatie.
Oh yeah.
Kwa hiyo ili viweze kukufikisha mbali. Kwa hiyo nashukuru haikuwa kesi kubwa sana.
Wadogo.
Yeah, ilikuwa ndogo sana na mimi mwenyewe nilifurahia, yani nikaona nikajifeel proud kwamba da, bora nilivyojipeleka.
Oh.
Yeah.
Ulipata nafasi ya kuja kuwashauri wasanii wengine kwamba jamani kule sio kwamba ni ugomvi kule, ila ni vitu vya kawaida tu, watu wanaelekeza na unajifunza pia.
Yeah, mimi huwaga mara nyingi najaribu kile ambacho nakipata na share na wenzangu ambao tuko kwenye level moja, na maana ndio watu ambao mara nyingi sana tunakaa tunapiga story pamoja. Kwa hiyo kuna watu kama kina Sammy John, msanii anayekuja vizuri naye, producer wangu Slim, na watu wengine pia ambao waga nakaa nao sana, waga nawaambia bwana ushajisajili?
Yeah. Okay.
Ah, bado kajisajili bwana, kuna moja mbili tatu tunufaika nacho.
Okay.
Yeah.
Ni fursa ipi ambayo umepata tangia umejisajili?
Tangia nimejisajili, kuna mikataba fulani ambayo ilikuwa mwanzoni tulikuwa hatuwezi kuipata kupitia management ya CLEMOO Designer, kwamba tukiletewa tunaulizwa bwana msanii wako amejisajili bado.
Okay.
So ikawa issue inakuwa ngumu, inakuwa kipengele.
Issue inakuwa ngumu, kipengele hicho.
Kwa hiyo sasa hizi kila mambo yamekuwa mepesi kidogo, na nafikiri very soon watu watajua sasa naanza kutangaza brand zao.
Oh, ulitambulishwa na CLEMOO muda mfupi sana, lakini umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana ngoma nyingi sana.
Yeah.
Ni kwamba ngoma zilikuwepo before hata CLEMOO haja kuintroduce au baada ya kuintroduce na CLEMOO ukaingia studio ukafanya ngoma nyingi chap.
Yeah, kweli. Yeah. Ngoma ni kwa mimi kwanza CLEMOO ni mtu ambaye nilikuwa nikienda kwa CLEMOO kabla kunitambulisha, ananiambia mnisikize ngoma yako, namsikizisha, ananiambia hii bwana hii bado, labda akafanye nyingine. Kwa hiyo sasa unakuta mimi ile naambia na bado mimi naona kama jiwe hili.
Oho.
Naachia naiweka kwenye YouTube yangu. So nikirudi ananiambia Mbona ile tena ume YouTube afu mbona nilikuambia ile bado.
Oho.
So nikaona basi ngoja tu nizifanye nizikusanye.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ikawa nimezifanya nimezikusanya. So nilivyokuja kukaa naye chini akaniambia basi hii na hii na hii ni nzuri, zitaanza kwanza. Kwa hiyo ni ngoma ambazo nilizifanya muda mrefu zipo tu ndani.
Oh. Movement za kupata nafasi na Clemo. Unajua Clemo ana watu wengi sana.
Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Nani ambaye alikuunganisha au ndio ule ukaribu wa kwamba bwana na mimi nakaa Tabata, of course Tabata na Ilala ni pua na mdomo nini.
Yeah, kweli.
Huyu jamaa na design sana watu, hebu ngoja nifike hapo nipige naye story afu lazima atanielewa.
Clemo nimekutana naye, unajua Clemo ni mtu ambaye anapenda kumsikiliza mtu. Kwa hiyo mimi wakati nakutana naye, nilikutana naye alikuwa na Lava Lava, ni kama nilivyokuambia tunatoka sehemu moja Bunju.
Okay. Wote huko Bunju, yeah.
Yaani ni watu ambao tumeanza muziki pamoja, tumefanya mazoezi, tumetoa wimbo wetu wa kwanza ulikuwa unaitwa hapana, ulikuwa unaitwa Love. Yeah.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wakati mimi niko na Lava Lava, Lava Lava ni mtu wa karibu pia na Clemo. Kwa hiyo akaniambia bwana, unaenda kupima suti kwa mshikaji mmoja ambaye nahisi pia anaweza kukusaidia.
Oh.
Kwa nini tusiende tukaona naye? So tukaenda tukakutana na Clemo. Yeah.
Okay. Bwana pakubwa sana hapo. Mimi nakushauri mwanangu. Najua sasa hivi mwezi wa 12 huu, najua utapata show nyingi sana za kwenda nje Kenya hapo, ndio maana tukatoa ngoma inaitwa Love Me, watu wa Bang nayo huko.
Yeah. Yeah, sure.
Hasa kuna mchongo mmoja ambao Emirates Pie wanao bwana. Wao wanakuambia kabisa, ndugu yangu ukitaka kusafiri kwenda nje kwa usalama wako zaidi, unajua kuna COVID sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Sasa ukipita mita fulani hivi ambayo wao wanakuambia huwezi kupata pale ambapo utaamua kupanda ndege ya Emirates, kwa sababu Emirates wao wanakuhakikisha kabisa usalama wako unakuwa uko perfect kabisa.
Yeah, kweli.
Wale jamaa huduma zao zimekuwa nzuri sana kizazi, unajua. Sasa mimi nakwambia bwana, ukipata chochote ile Burundi, Rwanda nini, wachekecha wa jamaa, alafu ta enjoy pia kuona zile huduma zao zimekuwa bomba sana.
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
Lakini pia wapo ndugu zao ambao wanaitwa Sanaa Biz, wao wanatangaza pia nafasi kwa watu ambao wanapenda kutangaza biashara zao. Sio kama ni wabunifu nini, una bidhaa zako kali nzuri, wacheke wa jamaa pia, nafasi yako itakuwa nzuri sana.
Yeah.
Lakini tupo napiga story bwana na ndugu yetu bwana anaitwa Simco.
Yeah.
Simco bwana, mmoja wa watu ambao amekuja chap kwenye game, lakini pia amefanya vitu vingi sana.
Yeah.
Hebu acha tuende hapo kwanza, afu tutarudi kupiga story na huyu jamaa.
Tulikuwa wengi oh, tulikuwa wengi sana oh, tulikuwa wengi oh, tulikuwa wengi sana oh. Wenzetu wengi wamekwisha, wameliwa na dunia, wamekwisha, wameliwa na dunia. Amen. Unasikiliza Midundo Radio, sauti za Kiafrika, www.midundoradio.co.tz. Pandisha mlege, pandisha mlege.
Unasikiliza Midundo Radio on www.midundoradio.co.tz. Sauti ya Afrika Mashariki. Unasikiliza Midundo Radio on www.midundoradio.co.tz. Sauti ya Afrika Mashariki.
Asante, naitwa Alex Mkitime, mwanamuziki aka www.rumba-tz.com. Nasikiliza Midundo Radio, sauti ya Afrika Mashariki, na kijana wangu maridadi kabisa Allen Njewele kutoka kusini kule.
You're listening to only the best internet radio station in the world. No, the universe.
Tulikuwa wengi oh, tulikuwa wengi sana oh, tulikuwa wengi oh, tulikuwa wengi sana oh. Wenzetu wengi wamekwisha, wameliwa na dunia, wamekwisha, wameliwa na dunia. Amen. Unasikiliza Midundo Radio, sauti za Kiafrika, www.midundoradio.co.
Kwenye Instagram page yangu tu ndo redio na TV kila kitu, wala sina shida na gazeti la mtu. Naweza nikaandika kila kitu pale.
Jahazi, maanake mtu ambao nilikuwa nimemweka kwa ajili ya kufanya naye video alipata dharura siku 2 kabla.
Movement zote nilizofanya zilikuwa za kikubwa, japokuwa chuo chenyewe UDOM, of course, chuo chenyewe sidhani kama sasa hivi kimeamka, yaani.
Muziki ni bomba, talanta si ndumba, rafiki acha kuzuba.
Hizo ni
Oh. Ona sina thamani kwa penzi lako kaniacha nalia, na unyenyekevu nilionyesha upendo ukakataa.
Afrika inakuita, sikiliza Midundo Radio.
Sikupa moyo kona bora tumboni na nikapokea kwa mipango yangu baraka tele tena nami kwa maombi kafunga nikiomba ili mradi we
Yes, 6,000 East Africa, you know man. Nasikiliza Midundo Radio.
Midundo Radio, Midundo Radio.
wangu ilipogonga hodi moyo ukafunga na ukakana pendo langu, nami kwa maombi kafunga nikiomba ili mradi we wangu, ilipogonga hodi moyo ukafunga na ukakana pendo langu.
Yeah.
E bwana, anaitwa Baraka Da Prince, of course ngoma inaitwa So Fine, big time sana kwake kwa somesha ndio vile ambavyo nafanya. E bwana, nilikuwa napita pita kwenye ukurasa wa Feruzi. Feruzi bwana, jana ilikuwa siku ya ukimwi duniani, unafahamu hilo eh? Feruzi aliandika baadhi ya statement ambayo kidogo mimi sikuelewa, inabidi niisome tu hapa. Yawezekana pia hata Simco naye labda ishamkuta haya ambayo Feruzi aliyaandika, tuone yeye ilikuwaje na alipambana nayo vipi baada ya kukutana na hii situation na ilikuwaje. Yaani baada ya kuwa siku ya ukimwi duniani, of course Feruzi anakwambia kila siku nalalamika, wanakuwa kama hawanisikii wadau wa HIV, TACAIDS, lakini pia waziri wa afya au rais wetu Magufuli, mtetezi wa wanyonge, wanikumbuke, wanipe hata ubalozi wa ukimwi. Starehe inatimiza miaka 17. Kila inapofika siku ya ukimwi duniani lazima ipigwe. Msanii Feruzi alizungumza. Basi Simco, kuna situation yote ambayo iliwahi kukutana nayo wewe, of course ilikuwa kama hii na ukahitaji msaada pengine wa viongozi ili mradi uweze kufikia lengo, alafu haikuwezekana?
Yeah, bro. Ah, kiukweli bado sijakutana nayo kwa sababu
Hatujafika sana huko sisi.
bado sijakutana nayo hiyo bado station.
Okay. Mipango imekuwa mingi sana sasa hivi.
Yeah.
Hizi situation za kwamba natoa ngoma sasa hivi afu nakaa au natoa ngoma natoa ngoma natoa ngoma. Simco na management yake mipangilio ikoje?
Sisi mipangilio iliyopo kwa sasa hivi ni kwamba watu inabidi wanisikie sana.
Okay.
Na kwa maana ya kwamba sasa nahitajika niwape watu ngoma ikiwezekana kila baada ya mwezi au kila baada ya wiki 2, lakini kwa saizi kwa sababu tumeelekea sasa mwisho wa mwaka, tunataka hapa tuje kuachia ngoma kama 3 kabla ya mwaka kuisha.
Oh. Okay. Oh.
Yeah.
Sasa nilikuwa nafikiria kama Simco anasema kila baada ya wiki 3 awape watu kazi. Kila baada ya wiki 3 awape watu kazi.
Yeah.
Asione kama kuna ngoma zingine ambazo tutazipoteza mzee wangu.
Mimi ni mtu ambaye nafanya muziki wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo nimelenga kwamba wewe usipoisikiliza hii Love Me Fit Mr Blue, basi utaisikiliza nyimbo nyingine ambayo itakufanya wewe uipende.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sioni kama napoteza, bali nazidi kuwachota watu ambao kama mtu hajapenda hiki basi hiki atapenda na atakuwa shabiki yangu.
Wasanii wana viongozi wao.
Yeah.
Simco anamjua kiongozi wote wa wasanii?
Kiongozi wa wasanii ukitoa baraza letu la BASATA.
Ukitoa baraza ni wasanii kama wasanii, aidha mwenyekiti, katibu.
Kiukweli hapana.
Kwa kale kakauli kwamba wasanii bwana hawana ushirikiano hawa. Kwa Simco kaanza kaka anapita kiwarari.
Yeah. Nafikiri labda kwa sababu ndo sasa hivi nimeanza kuwa kwenye ramani, kwa hiyo hata vikao vyetu nitakuwa nahudhuria, japo vikao sasa hivi kama sijavisikia sana. Maana ndo nimewekwa kwenye group juzi juzi.
Okay.
Tena na presenter, kuna mtu kaniweka. Bwana
Yaani umeweka kwenye group of na presenter.
bwana kuna group fulani la wasanii wenzako ile muingia humo.
Yaani bila kwa hiyo maana singekuwa presenter ilikuwa haupo humo.
Nilikuwa sipo humo.
Da, kipengele hicho mzee wangu.
Nafikiri pia viongozi wamejificha, ndio maana tunakuwa tunashindwa kuwafahamu.
Sio kwamba labda nyie hamfanyi vikao vya mara kwa mara na wasanii kwa wasanii, yani kukutana mara kwa mara, labda mngejua.
Yeah. Yeah, hiyo ni kweli pia.
Tofauti na wenzetu. Wenzetu kidogo upande wa Bongo Movie unaona kina Steve Nyerere nini waga wanaongea sana, wanakutana nini.
Wanakutana sana eh? Alafu msemaji wa Bongo Flava yupo eh?
Msemaji yupo.
Naona kuna msemaji wa Bongo Movie wanaye. Bongo Flava akisema jambo limetokea bwana, Bongo Flava azungumze, simuoni msemaji.
Ndio hivyo, labda kaka yetu mbunge Mwana FA ndio kidogo tuliona na sauti fulani anatutetea.
Ah, sasa yule si alikuwa na uongozi BASATA. Nadhani sasa hivi kashapumzika pale. Sasa sisi tunamchagua nani ambaye tunampeleka pale?
Kwamba sijajua, labda maybe nafasi watupe hata sisi tuangalie kwa mfano.
Kuna kipindi ulikuwa na karibu sana na EBITOKE. Watanzania walikuwa na doubt sana. Simco sasa hivi hatumuoni tena na EBITOKE.
Yeah.
Ilikuwa ni sababu ya project?
Hapana, Ebi alikuwa mpenzi wangu.
Mm.
Yeah, Ebi alikuwa mpenzi wangu, lakini baada ya hapo kuna tulipishana kidogo baadhi ya vitu, so nafikiri ndio maana ukaribu ule wa kuonekana kila baada ya masaa fulani picha nini, Ebi tuko hapa, tuko hapa, ukawa umepotea.
Mm.
So baada ya hapo Ebi kwa sababu naye alikuwa kipindi ambacho mimi niko naye mapenzi, alikuwa anajaribu kidogo kunionyesha kitu gani ambacho anacho cha upande wa pili kuachana na kuigiza.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa naambia bwana, hiki ambacho nakifanya ni kizuri, kwa nini usifanye biashara?
Okay.
Kwa hiyo naye akamtafuta mtu ambaye ananisimamia mimi, bwana mimi naweza kuimba. Kuna nyimbo moja mbili tatu Simco, Clemo bwana, kuna nyimbo mbili tatu hapa Simco aliziandika, nikawa nimezifanya na nini, akaniambia.
Mm. Clemo huyo sasa. Mm.
So Clemo baada ya kuzisikiza zile, na Clemo anajua kidogo maandishi yangu, anambia bwana huyu, hii nyimbo kali.
Mm.
Sema rudi na Simco fanyeni kitu kwanza pamoja, alafu nijaribu kupeleka wewe kupitia Simco, kwa sababu Simco kuna vitu alichangia kwenye huo wimbo.
Kuona, okay. Mm. Okay.
Yeah, so ndio ikatoka ngoma ile Sale Sale.
Ndio ikatoka ngoma hii.
Kwa baada ya hapo tukawa tunaendelea, lakini ndio hivyo baadaye kidogo naona kwenye management ya kuleta ngoma, akatoa ngoma nje ya management bila kuiambia.
Mm.
Kwa kidogo kama kuna vitu fulani vikatokea ambavyo sio vizuri, so
Okay. Management ikakwambia wewe Simco, hebu achana naye huyo.
Kabisa kuna ngoma nilikuwa nimeipeleka bwana Clemo hapa akikaa hivi hapa.
Eh.
Hii ngoma imesogea hii.
Eh.
Kwa sababu kwa anahitajika msichana wa kike, akiniambia tusimtafute mtu wa nje akaja kutusumbua kwenye video na nini na nini.
Mm.
Tumweke Ebi.
Okay.
Akaniambia Ebi achana naye. Katoa nyimbo hii ambayo hajaileta mezani kwangu, kwa hiyo tulia kwanza.
Mm. Kwa hiyo ina maana kile ndo kilipelekea wewe na EBITOKE mkaachana mapenzi yenu.
Hiki cha management?
Eh.
Hapana. Ebi kabla kuingia kwenye management sisi tulikuwa tushaachana. Kwa hiyo alipokuja kwenye management ikawa tu kama washikaji, watu ambao mnafanya tu kazi pamoja na nini.
Eh, bwana we. Kwa hiyo ina maana Watanzania wamekuja kujua wakati mapenzi yameisha. Ndio maana yake hiyo, si ndio?
Yeah, wamekuja. Yeah, kabisa, wamekuja kujua hapo.
Mbona kama ilikuwa kimya kimya sana mzee wangu?
Ilikuwa kimya kimya kwa sababu hatukutaka iwe wazi sana, kwa sababu sisi unajua kuna ile mnagombana afu mnakaa wiki ya kwanza ya pili, bwana wewe vipi?
Mm.
Unajua zile.
Mm.
Kwa hiyo hata ilivyotokea tukajua tu huyu amenuna tu, atanitafuta tu, hawezi kufanya hiki kitu bila kunicheki. Kwa hiyo kuna vitu vingine mtu kumbe anaweza akafanya, lakini sema ndio ile tu kwa sababu ya heshima na nini na kuona kwamba huyu mtu nimetoka naye mbali, ndio maana anakuwa anakushirikisha.
Oh. Mm.
Lakini sasa ilipofika time kwamba bwana saizi mimi ngoja tu nisimame, ngoja nimuonyeshe
Mm. That's true. Wewe na Ebi mmetoka mbali eh?
sana. Yaani huwezi amini mimi na Ebi tulikuwa tuna mapenzi kabla hata hajawa na Mbela.
Eh. Bwana we. Hivi maskani yao ni wapi kwanza? Nyumbani kwao kabisa. Si Bukoba kule wanasemaga eh? Sasa Simco ni mtu wa Bukoba?
Sema hapendi sema, lakini sema Bukoba.
Sio Bukoba kwao?
Mimi sijui. Alafu usema mimi sio mtu wa Bukoba.
Ah, sasa ule kwao si Bukoba?
Tutaongea nje ya mic.
Sasa kama ule kwao ni Bukoba, Simco nasema tumetoka mbali. Sasa mmetoka mbali wapi wakati yule kwao Bukoba?
Yeah.
Simco ni wa Bukoba. Kama Simco sio wa Bukoba, mmetoka mbali wapi?
Mbali nikimaanisha kwamba kipindi yeye anasimamiwa na watu wengine kabla ya kuanza kujisimamia mwenyewe.
Yeah.
Yeah, kwa alipotoka kwenye management ambayo alikuwepo, yeah, wale walikuwa nao wale Timamu.
Ah, oh, kipindi kile cha nanilio cha cheka nini? Ah, okay.
Baada ya kutoka Timamu so tukawa tuna ukaribu.
Ah, yawezekana mlikutana Timamu, right?
Hapana, tulikutana maeneo mimi nilikuwa napenda kutembea maeneo ya Sinza kwa washikaji zangu akina Q-Boy nani Msafi Swaga.
Mm.
Kwa hiyo tulikutanaga huko. Timamu nayo ilikuwa na ofisi huko.
Ah, okay.
Yeah.
Big time sana kwako mzee wangu. Sema, mimi nataka tubonge vitu vingine vingi sana vya mwisho.
Yeah.
Bwana, nje na muziki, nje na muziki. CLEMOO anafanya vitu vingi sana pale.
Yeah, kweli.
Najua kuna kitu ambacho Simco anakuwa amekifikiria kwamba bro, mimi naweza nikafanya kitu hichi nje na muziki kulingana na muonekano wako ulivyo. Yes, udesigner vipi mzee wangu? Kuna kipindi tulikuwa unaona sana unapiga vitu vya kidesign mpaka unajua yes, huyu bwana huyu modo fulani hivi.
Kwanza yeah, kweli. Yeah, kweli. Na wengi waga wanasema, mbona kama modo kidogo hivi na nini, unajua zile.
Mm.
Lakini mimi ninachowaambia tu ni kwamba Ukiniona mimi kama modo basi njoo nitumie, njoo na kazi yako bwana, mimi wewe nataka ufanye hivi, weka mezani tuifanye kibiashara.
Okay. Biashara hiyo vipi?
Yeah, lakini mbali na hapo pia unajua mimi nilisomea pia mambo ya IT. Kwa hiyo waga nafanya michongo japo sio kivile sana, lakini kwa wale watu ambao tunajuana napigiana simu.
Ah, okay. Ndio unafanyia hivyo, okay.
Yeah, kwa hiyo kwa Clemo ni mtu hivyo, afu tumpe hongera yake, ameingia kwenye tunzo za wanamitindo wa Ghana ambazo zitafanyika Ghana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nafikiri next week atasafiri.
Oh.
Nafikiri sasa ataenda na Emirates.
Okay.
Yeah.
Eh bwana Clemo bwana, big time sana kwako mzee wangu.
Yeah.
Ah, mimi sikujua ili. Sema inabidi wacheki jamaa zangu pale Emirates bwana, kupata tiketi chap kidogo.
Yeah.
So ndugu yetu anaenda Ghana eh?
Yeah, anaenda Ghana next week.
Ghana, sawa, big up sana kwake. Ah, Clemo na wasanii wangapi mpaka sasa hivi japo sio msemaji wa nani yake, lakini ndio unajua.
Yeah, sure. Wa CBM, yeah. Saizi tuko wasanii wawili. Yaani
Wawili. Wewe na nani?
mimi nafikiri mwingine si kumtaja saizi. Japo yeah, napushia sana mimi kwa sababu yeah, nafikiri yupo bado kwenye, unajua Clemo alimtoa mtu alafu baada ya kumtoa ndo kama hivyo nilivyokuambia, akawa naye anatoa ngoma bila kuleta kwa management.
Ila sasa hivi unapushiwa sana wewe. Hiyo mwingine hatujamjua sisi.
So huyu sasa hivi sasa inabidi kidogo anamchunguza pia kwa sababu hata mimi mwenyewe nimepigishwa bench karibu miaka 2.
Oho, kosa lile lile tena.
Yeah, bwana asugue kidogo.
Ah, okay.
Yeah.
Kumbe kipindi ambacho tulikuwa tunakutana na Clemo ulikuwa tayari uko naye muda mrefu sana.
Yeah.
So sisi tumekuja kujua baada ya yeye kukupigisha sana bench, right?
Sana. Muda. Yeah, kabisa.
Oh, kumbe pakubwa hapo mzee wangu.
Hapa kubwa sana.
Noma sana hiyo. Sema kuna project yote ambayo ushaenda kujisajili pale Basata, alafu kasema hii ni ya kwangu hii.
Yeah.
Mtu asije akaitumia hii.
Yeah, nilisajili COSOTA. Yeah, nilisajili wimbo wangu wa
Hivi hadi wimbo mnasajili eh?
yeah, Come Over. Yeah, COSOTA nilisajili wimbo wangu wa Come Over.
Okay.
Yeah.
Mimi nikajua wimbo ukishatoa unakuwa kwako bila hata kuusajili.
Hapana, unatakiwa usajili COSOTA, unasajili unapeleka na mashairi yako na kila kitu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mtu anashindwa kuvitumia.
Ah. Kwa mtu akija akisample makibongo bwana.
Yeah. Akisample kila kitu basi hapo da inabidi.
Au ndio kipindi kile ambacho tulikuwa na mchezo sana bwana, ukanibia nyimbo yangu hii.
Nafikiri ya ilikuwa kipindi hicho.
Ulikuwa bado uko chini ya Clemo?
Hapana, ila tu nilikuwa tu mtu ambaye na rafiki ambaye alikuwa anafanya kazi COSOTA. Kwa hiyo akawa ananishauri, njoo ufanye hiki. Yeah, kwa hiyo alinipush sana.
Kuna mtu alisema kwenda kusajili of course kazi yoyote COSOTA ni bei kubwa sana. Nataka nifahamu Simco ametumia gharama kubwa sana kwenda kujisajili huko au ni bei za kawaida? Sema watu ndio wanaogopa.
Ni bei za kawaida tu. Sema tunaambiana hivyo kutokana na kwamba vipaji, unajua saa zingine kama hivi mtu unakuwa unatoa ngoma na nini, shows haziiti na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unakuta ile hela unaitoa mwenyewe mfukoni, na ukizingatia kama unakuta labda hauna management. Kwa hiyo inakuwa da, hii ngoma hii hela si ningeisukumia kwenye hata kwenda kufanya kivideo chochote cha gharama nafuu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unaona kama gharama kubwa, lakini kiuhalisia ni sio gharama kubwa.
Oh. Kawaida sana eh?
Kawaida sana.
Oh, back in business. Aliyemtafuta Mr. Blue alikuwa ni nani?
Clemo. Clemo, lakini Baisa mimi nili wakati Harmonize anatambulisha nani yake, album yake.
Ah. Yeah.
Yeah, siku ile ni Baisa, yeah, Afro East.
Afroist. Okay.
Yeah, nilikutana na Baisa akaniambia mdogo wangu bwana, inabidi twende baadaye jioni kwenye album pale nenda kuperform na nini, twende na kuna vitu kajifunze funze. So wakati tupo kwenye gari ndo bwana kwa kusikizisha hii bro akaniambia hii nataka niingie huko, ngoma kali sana.
Okay.
Yeah, so
Hakuna maana wewe ulikuwa unajuana na Baisa before.
yeah, najuana lakini pia nimejuana naye kupitia Clemo. Sababu Baisa amevalishwa sana Clemo suti.
Oh. Juzi bwana aliandika kitu pale kwamba yeye akihesabu collaboration zake zote alizozifanya zinafika zaidi ya 700. Ulikuwa proud kwamba wewe ni miongoni mwa watu wamefanya collaboration na Baisa au ulihisi labda akakusahau katika wale watu 700?
Nilikuwa proud kwa sababu wakati anaandika ile siku kama 4 nyuma ndio tulikuwa tumetoka kushoot. Unajua video tulikuwa bado hatujashoot muda mrefu. Tulifanya tu audio.
Kwa katika watu haraka haraka walikuwa wanakumbukwa.
Kwa hiyo nikajua tu lazima atakuwa tu amenikumbuka hapa kwa sababu juzi tu ndio tumetoka kufanya, umeona.
Okay.
Yeah, lakini pia ni blaza ambaye tunapigana sana simu, sidhani kama atakuwa amenisahau.
Anza kukusahau.
Alafu nilimshukuru sana, yani si kwamba tunaingiza, nilimshukuru sana kwa sababu ni mtu ambaye mimi tangia niko mdogo, yani na wish kwamba bwana siku moja nije kufanya kitu kama huyu.
Kwamba mdogo wangu. Okay.
Ameniinspire sana kwanza kwenye kuvaa, kwenye kila kitu. Yeah.
Big time sana kwako, au vipi?
Yeah.
Sema nataka nijue kitu cha mwisho ambacho unacho. Umesema sasa hivi utakuwa unaachia ngoma back to back, si ndio?
Yeah. Yeah.
Big up sana kwako pia. Neno la mwisho ambalo unalo kwa mashabiki zako?
Bwana, watu wote ambao wanasikiliza Midundo Online saa hii wanifollow kwenye page yangu ya I am Simco, lakini pia wanisupport kwa kuangalia ngoma zangu kwenye YouTube, natumia Simco ya SIMCO, au sio? Unaweza kuiangalia pia hii video ya wimbo ambao umetoka kuchezwa hapa wa Love Me ambao nimemshirikisha Mr Blue, lakini pia kuna ngoma nyingine kali na ndani ya wiki 2 tu hapa nitaachia tena ngoma nyingine ambayo niko mwenyewe sasa.
Ah, okay. Bwana Simco anatuambia ngoma ambayo kwa mwenyewe ataachia, of course, for this time around. So big time sana kwa ambao walikuwa unasikiza radio, popote ambapo nakuwepo, big time sana kwa wanangu wa Rwanda pale, najua huwa siku zote huwa mnakuwa hamniangushi. Yao vipi? Asa Tizi Bongo Tanzania, tuna mwanetu hapa anaitwa Simco. Ba track yake unasikia request hapa hapa kupitia Midundo Radio kwenye vipindi vyote ambavyo navisikiliza hapa. Mimi nasema Tanzania, asante sana kwa Emirates ambao wao walifanya weze kuenjoy sana masaa langu 1:30, lakini pia sana busy, big time sana kwao pia kwa sababu maisha ndio vile ambavyo vinafanya. Kesho pia ni siku Throwback Thursday na kuna vitu vingi sana vinafanyikaga. Kesho nitakuwepo na mshikaji ambaye ni mchambuzi, atajua biashara ya wasanii, jinsi ya kufanya management, lakini pia jinsi ya kujitangaza. Jamaa anaitwa Msili bwana. So hebu chillax. Mida ni ile ile saa 1:30 mpaka saa 3. Pointi ya msingi ni kufollow kupitia akaunti yetu ya Instagram tumia midundo_online, lakini pia kupitia pia mchakato wetu wa YouTube Midundo Online Media. Unaweza kucheki pia. Pointi ya msingi pia zaidi ni kuendelea kucheck na akaunti yetu ya Facebook pale tunatumia Midundo Online Media. Sio bataza kupitia Instagram yangu ni check pia. Maisha ndio vile wanafanya, endelea kuenjoy. Hivi vitu vyote vinapatikana pale YouTube account yetu ya Midundo Online Media. Follow hiyo, alafu subscribe wa kwanza pia kupata update zote ambazo tunazifanya. Track hii hapa ya Love Me kwake Simco tunamaliza nayo.
Ni kupata mpenzi anayejua mapenzi na mwinga kuenzi tena, nisha go many places, I so many faces, I swear you a blessing. Wenye moyo nisha
Unasikiliza Midundo Radio on www.midundoradio.co.tz. Sauti ya Afrika Mashariki.